Jina langu naitwa Wandoa Titus, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Tupo hapa tumekuja kuonyesha mfumo wetu ambao unafanya kazi katika mwendokasi ama vituo vya mwendokasi. Yaani mfumo huu upo kwa ajili ya kumonitor ile population ama wale watu wanaokuwepo ndani ya kituo. Kwa mfano, watu wanaokuwepo kwenye kituo cha Kivukoni. Watu wanaokuwepo kwenye kituo cha Kivukoni wanaenda sehemu tofauti tofauti. Kuna watu wanaenda Kimara, kuna watu wanaenda Mbezi, kuna watu wanaenda gerezani. Ni vigumu kujua kwa hali ya kawaida watu wanaoenda Kimara ni wangapi ama wanaenda Mbezi ni wangapi kwa ule mtazamo wa hali ya kawaida. Lakini mfumo huu upo kwa ajili ya kumonitor ama kwa ajili ya kuhesabu watu kamili ama idadi kamili ya watu wanaoenda Kimara, watu wanaoenda gerezani, wanaoenda sehemu husika, kujua idadi yao kwa kutumia AI. Kamera itakuwepo pale mahali ambako watu wanasubiria mabasi. Baada ya pale AI atafanya kazi ya kuhesabu wale watu wanaokuwa wanaonekana kwenye kamera hiyo. Kilichonisukuma kubuni mfumo huu kwa ile idadi ya watu ama ule msongamano wa watu unaokuwepo ndani ya kituo. Ule msongamano unapokuwa mkubwa pale, kwanza inasababisha kuna wizi unakuwa unafanyika. Yaani ni kero kwa wananchi, ni kero kwa Watanzania ama kwa watu wa Dar es Salaam, ni kero. Kwa hiyo ile kero ndio iliyonipelekea mimi kutengeneza mfumo huu ili kuwasaidia bus operators wa mwendokasi kuweza kujua ni watu wangapi wapo ili waweze kupeleka gari husika na kwa wakati, kuondoa idadi ya wale watu wengi waliopo ambao wanasababisha wingi katika kituo. Wito wangu mimi katika hili kwa BRT kwamba mfumo huu utawasaidia wao kumanage magari kwa wakati husika na uhitaji haraka uliopo kwenye kituo. Yaani abiria labda mfano wako 100 wanaoenda Kimara na wengine 50 wanaoenda Morocco, wengine labda wanaoenda Mbezi wako 60. Kwa kuwapa priority wale ambao wako wengi ili kuondoa ule msongamano unaokuwepo ndani ya kituo.
Ambayo kwa sasa kidunia damage zinazosababishwa na hivyo vitu zinafikia hasara ya shilingi bilioni 4 dola za Kimarekani. Kwa hiyo mfumo wangu utatumia kamera, vile vile utatumia ultrasonic sensor katika kudetect na kuonyesha hicho kitu ambacho kipo kwenye runway ambayo sio ndege yenyewe. Mfumo ambao unaweza kubainisha na kuonyesha mahala husika ambapo kitu au kifaa kimeanguka kwenye barabara ya kutua na kupaa kwa ndege. Uchafu kimsingi inaweza ikawa bolts, inaweza ikawa nuts ambazo zimefunguka wakati ndege inapaa au wakati ndege inatua. Vile vile uchafu inaweza ikawa plastiki, chupa, inaweza ikawa ndege yenyewe ikiwa stationary ni uchafu kwenye runway, kwa sababu sio parking runway au barabara ya kutua na kupaa sio parking kwa ajili ya ndege. Kwa hiyo ndege yenyewe ikiwa stationary nayo ni uchafu. Msukumo wangu ambao umenifanya nitengeneze hii project ni baada ya kuona ripoti tofauti tofauti za kidunia, hasa ya nchini China. Ilifanya survey katika kampuni zake na ikagundua kwamba kuna pancha za tairi za ndege zaidi ya 4500 ndani ya miezi 6. Kwa hiyo nikaona maengineer tunakuwa tuna face same issues, kuziba pancha pancha pancha, wakati kuna solution ambayo itatufanya tuachane na matatizo hayo. Vile vile Marekani nao walifanyaga research yao, wakaja kugundua kwamba kuna engine damage zinasababishwa na matatizo ya uchafu, matatizo ya vifaa kuanguka, na ilikuwa inasababisha hasara ya dola za Kimarekani milioni 170 kwa kipindi cha miaka hiyo ya 96. Kwa hiyo nikaona mimi kutatua tatizo hili tunaweza tukasolve, tukapunguza hizo hasara na tukawekeza hizo hela katika maeneo mengine. Kwa sasa Tanzania ukaguzi wa runway unafanywa manually. Fire department wanatembea kila asubuhi na kila jioni ili kuangalia mwanzo mpaka mwisho wa runway kama kuna kitu chochote ambacho kitaleta madhara. Hiyo ni hasara kubwa kwa taifa, maana muda huo inabidi ndege zitue, ndege ziondoke, unazifanya zikusubirie wewe ufanye ukaguzi. Kwa kuna delay in flights, vile vile kuna kupoteza mapato, ndege kuizungusha angani, mafuta yanatumika, watu vile vile wana incur costs katika kuzimaintain hizo ndege. Kwa hiyo tutaongeza ufanisi, tutaongeza mapato na vile vile tutapunguza delays. Wito wangu, naomba mamlaka husika ambazo zina Jishughulisha na kumaintain hizi runway kama Tanzania Airports Authority TAA, Regulatory Authority kama TCAA zichukue mbadala wa huu mfumo ili tuongeze mapato katika nchi yetu, tusicheleweshe abiria kwa ajili ya kaguzi ndogo ndogo kama hizi.